CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.
Karibu mwana SnS, hapa ni GPS. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Niseme asante sana wewe ambaye umechangia kwa namna yote unaoweza kwenye namba hii ambayo tumekuwa tukiweka hapo. Asante sana kwa kufanya hivyo. Kama unajisikia kufanya hivyo pia uko na nafasi ya kufanya hivyo ili kuweza kusupport kwa namna yote ambayo unaweza. Mimi naitwa Frederick Bundala, nipo na Sma pamoja na Ali Masubi. Bahati mbaya leo Henry Mwinuka na majukumu yake, lakini hakujaharibika jambo kwa namna fulani, au sio? Najua mchango wake ni muhimu, tunaohitaji, lakini majukumu yamemkamata wiki hii. Sasa
Ametuwakilisha kule na sisi tunamwakilisha huku.
absolutely. Sasa twende kwenye story kubwa sana barani Afrika wiki iliyomalizika, ambapo kiongozi wa China Xi Jinping Alhamisi hii aliahidi kutoa zaidi ya dola bilioni 50 za ufadhili kwa Afrika kwa kipindi cha miaka mitatu ijayo, akiahidi kuimarisha ushirikiano katika miundombinu na biashara na bara la Afrika alipohutubia kongamano kubwa zaidi la Beijing tangu janga la COVID-19. Zaidi ya viongozi 50 wa Afrika na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres wamehudhuria kongamano la China na Afrika wiki hii, kulingana na vyombo vya habari vya serikali. Viongozi wa Afrika tayari wamepata mikataba mingi ya ushirikiano zaidi katika miundombinu, kilimo, uchimbaji madini, biashara na nishati wiki hii. Akihutubia viongozi katika hafla ya ufunguzi ya kongamano hilo Alhamisi asubuhi, Xi alisifu uhusiano na bara hilo kuwa katika kipindi bora katika historia. China iko tayari kuimarisha ushirikiano na nchi za Afrika katika viwanda, kilimo, miundombinu, biashara na uwekezaji, alisema. Katika miaka mitatu ijayo, serikali ya China ipo tayari kutoa msaada wa kifedha unaofikia yuan bilioni 360 ambazo ni takriban dola bilioni 50.7 za Kimarekani, Xi alisema. Zaidi ya nusu ya hiyo itakuwa kwa mikopo, alisema, huku dola bilioni 11 zikiwa ni katika aina mbalimbali za msaada pamoja na dola bilioni 10 kupitia kuwahamasisha makampuni ya China kuwekeza. Pia aliahidi kusaidia kuunda angalau ajira milioni 1 kwa Afrika. Mikataba na ahadi. China, uchumi wa pili kwa ukubwa duniani, ni mshirika mkubwa wa kibiashara wa Afrika na imejitahidi kutumia maliasili nyingi za bara hilo ikiwemo shaba, dhahabu, lithium na madini adimu. Pia imezipa nchi za Afrika mabilioni ya dola kwa mikopo ambayo imeweza kujenga miundombinu muhimu sana, lakini wakati mwingine imezua utata kwa kuzilundikia serikali mzigo mkubwa wa madeni. Wachambuzi wanasema ukarimu wa Beijing kuelekea Afrika unarekebishwa kutokana na matatizo ya kiuchumi nyumbani na kwamba masuala ya kijiografia kutokana na mvutano unaokuwa na Marekani yanaweza kuathiri sera kwa kiwango kikubwa zaidi. Lakini mikutano ya pande mbili iliyofanyika pembezoni mwa kongamano hilo ilizalisha ahadi nyingi za ushirikiano mkubwa katika miradi kuanzia reli hadi panel za jua hadi parachichi. Baada ya mikutano ya Jumatano, Rais wa Zambia Hakainde Hichilema alisema ameongeza makubaliano katika kampuni ya umeme ya serikali nchi hiyo ZESCO na Power China ya Beijing kupanua matumizi ya panel za jua kwenye paa za nchini mwake. Nigeria, mmoja wa wadeni wakubwa wa Beijing barani Afrika, na China walisaini taarifa pamoja wakikubaliana kuimarisha ushirikiano katika miundombinu ikiwemo usafiri, bandari na maeneo ya biashara huria. Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa upande wake alipata ahadi kutoka kwa Xi ya kusukuma maendeleo mapya kwenye reli iliyokwama kwa muda mrefu inayounganisha nchi yake, yani nchi ya Tanzania na Zambia. Mradi huo ambao vyombo vya habari vya Zambia vimesema Beijing imeahidi kutoa dola bilioni 1 unalenga kupanua viungo vya usafiri katika sehemu ya mashariki yenye mali asili nyingi ya bara hilo. Zimbabwe pia ilipata ahadi kutoka Beijing kuhusu ushirikiano wa kina katika kilimo, uchimbaji madini, nishati ya jadi na mpya inayofaa mazingira na miundombinu ya usafiri, kulingana na taarifa ya pamoja ya nchi hizo mbili. Nchi hiyo ya kusini mwa Afrika na Beijing pia walikubaliana kusaini makubaliano yatakayoruhusu usafirishaji wa parachichi mpya kutoka Zimbabwe kwenda China, taarifa pamoja ilisema. Na kiongozi wa Kenya William Ruto alisema Xi ameahidi kufungua masoko ya China kwa bidhaa za kilimo kutoka nchini mwake. Pande hizo mbili zilikubaliana kushirikiana kwenye upanuzi wa reli ya Standard Gauge Railway ya nchi hiyo iliyojengwa kwa fedha kutoka benki ya Exim ya China inayounganisha mji mkuu Nairobi na jiji la bandari la Mombasa.
Na Ruto pia alipata ahadi ya ushirikiano mkubwa zaidi na China kwenye barabara kuu ya Rironi Mau Summit Malaba, ambavyo vyombo vya habari vya Kenya vimesema inatarajiwa kugharimu dola bilioni 1.2. Ruto mwaka jana aliomba China mkopo wa dola bilioni 1 na upangaji upya wa deni lililopo kukamilisha miradi mingine ya ujenzi iliyokwama. Nchi hiyo sasa inadaiwa na China zaidi ya dola bilioni 8. Kwa zaidi ya mwongo mmoja, China imekuwa mshirika mkuu wa kibiashara wa Afrika. Pia ni mkopeshaji mkuu wa bara hili, ikitoa zaidi ya dola bilioni 170 kwa mikopo na fedha za mkopo kwa karibu nchi zote 54. Kwa China, faida inapatikana katika ushawishi wa kidiplomasia ambao hakika utapata katika Umoja wa Mataifa ambao inaweza kutumia na hakika ambao itaupata huo ushawishi, lakini vile vile inaweza kutumia kukabiliana na wapinzani wake wa magharibi wakiongozwa na Marekani. Sasa Al Jazeera waliandika makala, nasoma kwa ufupi sana, ambayo ilikuwa na title nasema, "As China Africa woo each other, who gains more? It's complex, says experts." Wameongea vitu vingi sana kutokana na vitu ambavyo vimetokea ambavyo ni migogoro kidogo ya ushirikiano wa China na baadhi ya nchi za Afrika, lakini kuna sehemu ambapo tumependa zaidi, ninawanukuu, anasema uwekezaji mkubwa wa miundombinu wa Beijing barani Afrika pia ni sehemu muhimu ya mpango wake wa ukanda wa barabara. Mradi huu wa kimkakati ulianza mwaka 2013 na unalenga kuunganisha China na Asia, Afrika na Ulaya kupitia mtandao wa bandari, reli na barabara kuu. China pia imewekeza katika uzalishaji wa nishati na mawasiliano ya simu. Miji kadhaa ya Afrika sasa inajivunia reli, madaraja na barabara kuu mpya zilizofadhiliwa au kujengwa na Wachina. Hii imewezesha harakati za uunganishaji katika nchi nyingi na kuwezesha serikali kuachana na reli za enzi za ukoloni ambazo nyingi zilikuwa zimepitwa na wakati na kutokuwa na ufanisi. Kazi kubwa za ujenzi zinazohitajika pia zimeunda fursa na za ajira. Huko Kenya, reli ya Nairobi Mombasa kwa mara ya kwanza iliunganisha miji hiyo miwili muhimu mwaka 2017 na kupunguza nusu ya muda wa safari ya barabara ya saa 10. Zaidi ya Wakenya 25,000 walipewa ajira kuikamilisha. Lagos ya Nigeria na Port Gentil ya Gabon zilipata bandari za kina. Ethiopia pia ilipata eneo la viwanda la utengenezaji wa mavazi la Hawassa. Orodha inaendelea. Ingawa China kama nchi haiwezi kulinganishwa na Afrika kama bara, vyombo hivi viwili vina hadithi ya pamoja ya kuhitaji kukuza kwa haraka na kupunguza viwango vya umaskini. Mchumi wa mjini Hong Kong Astrid R.N. Haas aliambia Al Jazeera, mwelekeo wa ukuaji wa miji wa China ulikuwa wa kasi zaidi ambao ulimwengu ulikuwa umeshuhudia na uliwaondoa watu milioni 800 kutoka katika umaskini ndani ya miaka 40. Nchi za Afrika zinakuwa mijini kwa kasi zaidi na Umoja wa Afrika unataka miji mikubwa iunganishwe kwa reli kufikia mwaka 2063. Jinsi China ilivyotumia tija ilikuwa kupitia uunganishaji, kuunganisha maeneo ya ndani na miji mikuu. Haas ambaye ni Mchina na Mganda pia alisema kwa nchi za Afrika China ni ya kuangaliwa kama mfano. Ofa za uwekezaji za China ni za kuvutia kwa nchi za Afrika kwa sababu mara nyingi zinatimia haraka zaidi kuliko ahadi za Magharibi. Pia hazionekani kupitia lenzi za misaada na hazizuiliwi na masharti ya kifedha au hata mahubiri kama vile mikopo kutoka taasisi za Magharibi zinavyofanya, anaandika mtafiti wa mradi wa China Global South aliyoko Afrika Kusini, Cobus van Staden. Nchi za Magharibi zimepunguza ufadhili kwa baadhi ya nchi kutokana na masuala kama chaguzi au sheria za LGBTQ. Wataalamu wanasema kuna mambo ya uhusiano wa China na Afrika yanayoinufaisha zaidi Beijing inapokuja kwenye mazungumzo ya mikataba. Kwanza, nchi za Afrika zinajadili kwa msingi wa nchi kwa nchi, sio kama kikundi kimoja, jambo linalodhoofisha uwezo wao kujadiliana kwa pamoja na hata kuwafanya kushindana wenyewe kwa wenyewe katika kushindania uwekezaji wa China. Dr. Kluver wa ISS alisema mara nyingi kuna uwazi mdogo sana juu ya uwekezaji mwingi, jambo linalofanya iwe vigumu kubaini ikiwa China inatimiza ahadi zake au ikiwa ahadi mpya zinajumuishwa na zile za zamani. Sasa hawa wamejaribu kuangalia faida na hasara pia ya mikopo na misaada hii ya China, lakini story ndo hiyo kwamba China imeahidi pesa nyingi sana, zaidi ya bilioni 50.7 za Kimarekani, na tuliona marais karibu wote walihudhuria mkutano, akiwemo pia rais wetu pamoja na wengine. Tuanze sasa kwa kuangalia mkutano wenyewe ambao tunaona China jinsi ambavyo anazidi kupambana. Niliona makala moja ya CNN waliandika kwa wivu wivu fulani hivi, yani kama naona China sasa lakini pia alikuwa ni mmoja kati ya maafisa wa China ambao waliongozana waliokuwepo katika mkutano huo.
Of course. Biased yani.
Alivyokuwa anaongea alikuwa anasema kama anazishawishi nchi za Afrika kwamba tufuateni nyinyi sisi, yani sisi ni sio kama wao, yani sisi hatuwashurutishi, misaada yetu haina masharti na vitu kama hivyo. Unaona China na nchi za magharibi zinashindana kututongoza sisi, si ndio? Naweza tukasema hivyo.
Of course. Yes.
Tuanzie hapo.
Sasa inabidi kwanza niwafahamishe watu ambao let's say ndo hawajui kinachoendelea sasa hivi China na huu uhusiano, lakini kwa wale ambao tumekuwa nao pamoja kwenye Fuse tulishai kuongelea IVV, kwa hiyo tutaendelea kujoin dots. So huu mkutano kwanza umehudhuriwa na nchi 50 kutoka Afrika. Xi Jinping ameahidi kama ulivyosema, baadhi ya ripoti ni dola bilioni 50, zingine wanasema mpaka 60, and kaongelea specific ulichokisema kwamba no strings attached, kwamba hizi fedha hazina masharti ambayo kawaida kama Al Jazeera walichokisema huwa zinakuja na nchi za magharibi. And anachokifanya ni wanapanga mkakati wa miaka 3 inayokuja. Kwa hiyo mwaka 2024, 25, 26 watakutana tena mwaka 2027 kwa ajili ya miaka 3 ijayo. Mkutano uliopita ulikuwa ni mwaka 2021. Na kati ya hiyo ndio hiyo wametaka kuongelea hapo. Xi Jinping o China waliahidi, alichukua miradi 10 na akasema mimi nitaisimamia, na ndio hiyo ni miradi ambayo ni ya kimiundombinu, ambao walikuwa wanahitaji port wamepewa port, ambao walikuwa wanahitaji madaraja wamepewa madaraja, ambao walikuwa wanahitaji railway wamepewa railway. Kwa hiyo miradi 10 ambayo ilisema mwanzo ndio hiyo umeitaja hapo katika ripoti ya Al Jazeera waliifanya. Sasa hivi anakuja kwenye miradi ambayo 20 ya miaka 3 ijayo mpaka mwaka 2024. Sasa kuna kitu kimoja cha msingi sana ambacho amekisema, na hichi kitu nimekuwa na mimi binafsi ndo psychology, mentality yangu nachokisema, na ndo current walichoadapt hata UAE. Wametoka kwenye long term plans, those big projects, wamekuja kwenye short but doable plans. Na hii ni plan ambayo wanayo moja, kwa sababu leo hii ukiangalia UAE ni nchi ambayo iko very successful pamoja na viunga vyake ambavyo viko kina Abu Dhabi, kina Dubai, Sharjah, Al Ain na wengineo, wamekuwa successful. Kwa hiyo ukiona wameadapt kitu kama hichi inabidi tukiangalie. Kasema hivi, I want to shift from to short and beautiful projects away from big ticket projects, kwamba nataka sasa hivi tuangalie project ndogo ndogo lakini nzuri ambazo zinaweza kufanyika. Tuachane na yale maproject makubwa ambayo kiuhalisia mara nyingi sana hayatekelezeki. Kwa sababu gani? Moja ya sababu ni kwamba kuna mabadiliko ya kiuongozi, kuna mambo ya geopolitics, kuna mabadiliko ya either kuna vita vinakuja. Kwa hiyo ikiwa ni project ndefu ya muda mrefu, asilimia kubwa hizi project huwa hazitimizwi. Kwa hiyo hivyo ni moja ya vitu ambavyo amevisema. Na aliposema Xi Jinping kwamba nataka nimeweka mpunga huu hapa 50 billion US dollars au kwenye baadhi ya ripoti 60 billion bila masharti, ila kaeka kipengele au kaeka angalizo, anasema isiwe for lavish projects, isiwe kwa sababu ya projects za kujifurahisha. Kwa hiyo mnapewa hela, mnaamua kwenda kutengeneza bustani, au mnapewa hela mnaenda kufanya matumizi ya let's say magari au project ambazo hazina faida na nyinyi. Kwa hiyo tutakupeni hela, tutakupeni kwa sababu hizo inagawanyika kwamba sio zote wanapewa. Kuna zingine ambazo zitakuwa ni grants, ni watu watapewa bure, kuna zingine zitakuwa ni loans, na kuna zingine zitatumika kufadhili miradi. So mtakazopewa hatutakupangieni mfanye nini, lakini ni sawasawa leo hii Fred nakupa bana, shika hii hapa bilioni 2, fanya unachoona kinafaa, alafu unaenda kununua Bugatti. Haiendani na project unazohitaji wala mahitaji yako. So ameweka angalizo hiyo. And kama ulivyotaja, for the past 20 years wameinvest zaidi ya bilioni 100 na US dollars zaidi ya 170 huko, and amekuwa ndo lender mkubwa wa Afrika.
Kushinda mashirika yote ya Ulaya. Sasa tuangalie kitu kimoja. Kwa nini Afrika na all major powers zimerenew harakati zake za Afrika? Hii ni ya Beijing ambayo ameifanya mwaka ulioisha. Tunakumbuka kwamba Urusi alifanya something similar, nchi za Afrika zikaenda Urusi. Before that Marekani alifanya something similar, alichukua nchi za Kiafrika nao zikaenda Marekani. So ukiangalia all the major global powers, wale wakubwa kidunia, kiuchumi, kinguvu, kisiasa, kigeopolitics, kwa nini wamewekeza sana nguvu Afrika na sisi tunatakiwa tutumie vipi hizi fursa? Kwanza inatakiwa tuwe realistic. Yeye China mwenyewe ana project nyingi sana ambazo anazihitaji na anazifanya. Kwa hiyo sio kwamba hiyo hela aliyotupa sisi hana matumizi nayo, na anapotoa hela sio kwamba I expect something in return. Same thing Urusi alivyofanya vile, sio kwamba hana matumizi na hiyo hela wala anaitoa bila return. Same thing Marekani anapofanya vile, sio kwamba hana matumizi. So why wanafanya vile? Ni kwamba automatically there is a return which wanategemea. And moja ya vitu ambavyo China ana expect kwamba kwanza ni influence. Leo hii nchi ambayo ina mahusiano mazuri na nchi za Kiafrika, iwe ni kwenye mikopo, iwe ni kwenye misaada na nini, wanakuwa na ushawishi. Inakuwa zile nchi zinakuwa zina favorable terms kwanza za kibiashara kwenye bilateral, kwamba nchi A kumuuzia nchi B na lakini nchi B kumuuzia nchi A, na ina influence hata kwenye maamuzi ya kigeopolitics, kwamba inapokuja either kwenye Umoja wa Mataifa au inapokuja kitu kuunga mkono nchi fulani au kuikemea nchi fulani, na hiyo inaenda deeper mpaka kufikia kwenye military influence. Nchi za Kiafrika sisi ni wanunuzi, kwa hiyo tutanunua military equipments, tutanunua military technology, tunahitaji consultation. Hiyo tunaongelea kijeshi. Kwa hiyo pia nchi ambazo zina ushawishi sasa hivi, China amekuwa ni one of the major military exporter. Ana export teknolojia za kijeshi, ndege, vifaru, magari, AFB na drones na vitu kama hivyo. So hizo ni moja ya faida alizonazo, ni upande wa kiushawishi. Lakini upande wa pili ambao ni muhimu sana na sisi natamani wa Afrika tulione hili, sisi ni developing countries, ni bara ambalo linaendelea kukua. Inachomaanisha ni kwamba tunahitaji sana yani material pamoja na expertise pamoja na machinery and knowledge. Maana yake ni nini? Sisi utasikia leo serikali inajenga barabara sehemu fulani, utasikia leo inajenga shule sehemu fulani, utasikia inajenga mtambo fulani. Zile zote tutahitaji hayo mamashine, tutahitaji hizo equipment, tutahitaji wataalamu. So Afrika ni sehemu ambayo inahitaji sana hizo teknolojia. So nchi ambayo ina ushawishi ndio itaweza kufanya biashara zaidi na nchi yetu. So kama nchi, let's say Marekani ina ushawishi mkubwa kwetu, tutanunua hizi teknolojia kutoka kwao. Kama ni Ufaransa itakuwa the same, kama ni Urusi au ni Mchina itakuwa ni the same. Kwa hiyo sisi ni developing country, kwa hiyo ni nchi ambayo ni sawasawa mtoto mdogo, nadhani unajua mtoto anapokuwa kabla hajafika ile age ambayo inasemekana anaacha kukua, anakula sana kwa sababu mwili wake unahitaji sana nutrients pamoja na virutubisho ili aweze kukua. So sisi ni bara ambalo linahitaji. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo hizi tatu mihimili mitatu ya kidunia ambayo ni China, ambayo ni Urusi, ambayo ni Marekani na washirika wake wanatuangalia sisi. So ni fursa kubwa sana kwa viongozi wa Afrika kama wana akili, na hapo wameongelea wakati unataja Al Jazeera, akasema moja ya tatizo ni kwamba hizi nchi zina negotiate moja moja, kwa hiyo inakuwa ina disadvantage. Lau nchi za Kiafrika tukiwa tuna viongozi wenye uzalendo na wenye akili wakakaa pamoja, AU, Umoja wa Afrika, ukaweka misingi kwamba nchi zozote zinazozikopesha Afrika au zinazotaka kufanya biashara na Afrika inabidi kuwe kuna standard fulani, kama vile ambavyo Ulaya wanazo vitu kama hivyo, wana hizo standard. Sisi hatuna, sisi tunafanya individual, na as long as tuko mmoja mmoja, ile formula ya divide and conquer itatuathiri sana.
So tungeweza tukakaa nchi kama za Afrika, tukakaa tukakubaliana kwamba we need these people, tunawahitaji, lakini na wao wanatuhitaji. Kwa hiyo tukaweka misingi na standard. Kwa hiyo yeyote anayekuja akaplay according to hiyo, ingekuwa ina advantage kwetu, kwa sababu inamaanisha kwamba leo nikija kwa Sky na nchi yake nikataka kumkandamiza, akikataa, na sisi tuna uwezo wa kukataa na kumsapoti kwa sababu ndo standard tuliyoweka. Lakini leo hii nikienda kwa Sky nikataka kumpa masharti ambayo haya make sense, akakataa, atakuja kwangu kwa vile mimi ni individual naangalia maslahi yangu binafsi, utapita na mimi. Kwa hiyo itakuwa ina disadvantage. Na mfano wake mzuri sana ni Prime Minister, waziri mkuu wa Ivory Coast, no, kwa Traore, Burkina Faso.
Burkina Faso.
Ametoa speech moja very powerful and nimeisikiliza moja ya vitu ambavyo alivyoongelea, akasema kwamba viongozi wa Afrika hawako huru. Sio wote, kwamba kuna asilimia kubwa ya viongozi wa Afrika hawako huru, na anasema kama hauko huru hauwezi ukafanya maamuzi au negotiation yenye maslahi ya nchi yako. Na akasema, akaongelea umoja wa Sahel, na akasema hizo ni moja ya sababu za wao kujitoa kwenye ECOWAS ni kwa sababu viongozi wa Afrika walikuwa wanashawishiwa na kutumika na nchi za magharibi kwa ajili ya kufanya vitu ambavyo vinawaumiza ndugu zao wa Kiafrika, kwamba wanatumika kama vyombo vya nchi za magharibi au mabepari kuwakandamiza wao. Ndo maana wameondoka na wameanzisha umoja wa Sahel, na anasema hiyo ni irreversible move, kwamba ni kitu ambacho hakiwezi kurudi nyuma, wanaenda mbele. Sasa kitu cha msingi ambacho nataka ku highlight katika speech yake, ameongea kitu ambacho ni cha msingi sana. Akasema uchumi wa Burkina Faso, Burkinabe, uko kwenye misingi mitatu. Cha kwanza ni mining, kwa sababu wana rasilimali nyingi sana, wana madini mengi na raw material mingi. Hiyo ndo msingi wa kwanza. Msingi wa pili ni agriculture. Agriculture tunasemaje kwa kilimo, msingi wa pili.
Kilimo.
Msingi wa tatu ambao ndo nguzo ya tatu amesema ni livestock, ni ufugaji. Hiyo ndo misingi ambayo sasa hivi uchumi wa Burkina Faso uko juu ya hiyo. Tunajua wote kwamba na tukiongelea Burkina Faso ina maana ina reflect all other Sahel state countries ambayo kuna Niger pamoja na Mali, ndo misingi yao. Ila akaongea kitu kimoja cha msingi sana, akasema tuko kwenye harakati ya kusimamisha nguvu ya nne ambayo ni kuwekeza kwenye human capital, kwamba tunataka tuwawezeshe raia wetu wawe na elimu, wawe na knowledge ya kuweza kusimamia na kutekeleza hii misingi. Na ametoa mifano kwamba currently sasa hivi wanatengeneza reli wao wenyewe kwa know how yao wenyewe. So iwapo watafanikiwa na hichi, tuombe Mungu awasimamie vizuri, nadhani in the next 10 years wa Afrika tutakuja kushangaa sana, kwa sababu sasa hivi wanakuja kwenye transitional period, wametoka katika mifumo ambayo ilikuwa ndo inaongoza kawaida, wamekuja na mifumo yao, na amesema kwamba sasa hivi itakuwa ni a federation state, kwamba kila nchi inajitegemea, lakini wana federation moja kama vile Marekani. Marekani ni nchi nyingi ambazo zimeungana zimetengeneza United States of America, lakini kila jimbo lina mfumo wake wa kiuongozi na taxi zake na vitu kama hivyo. So iwapo watafanikiwa kuwekeza kwenye rasilimali watu, human capital, watafanikiwa sana. Na kwenye research zinaonyesha kwamba hakuna bara Afrika, hakuna bara duniani ambalo lina youth, lina vijana wengi kama Afrika. Inasemekana up to 65% ya Afrika ni vijana. Kwa hiyo sisi tuna fursa kubwa sana ya kuwawezesha vijana within the next few years, tukawa tuna human capital ambao wako very capable. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana ambacho kakiongea na inabidi tukiangalie sana wa Afrika, kwamba hawa watu, na siku ile nakumbuka tushaongelea kwenye GPS tu as a panel, tukaongea kwamba inabidi tubadilishe mentality ya kudhania sisi ni wahitaji tu. Those people wanahitaji, ndo maana Urusi anakaa anatuita tunaenda kushirikiana nao. Mchina anatuita tunaenda tunashirikiana nao. Marekani anatuita tunaenda kushirikiana nao. Leo hii kila siku kwa kawaida ilivyo, mtu mwenye shida ndo anamfata mwenye uwezo. Leo hii mimi nikitaka mkopo nitakufuata wewe, au nikipata mkopo nitamfuata Ali. Lakini hatujiulizi kwa nini kila kukicha IMF na World Bank ziko kwenye nchi zetu zinatulazimishia mikopo kwa sababu ya influence. So kitu nimalizie kwa pointi moja mwisho, nimpe na Ali nafasi ya kuongea, ni kwamba umetaja moja ya project ambazo zimesema zitasimamiwa ni Tazara, hii reli. Kwanza nikumbushie kidogo nilishai kuongelea kwamba ilikuwaje mpaka Tazara ikawepo. Wakati wa ukoloni, Zambia ni moja ya nchi ambayo ilikataa kupelekeshwa na hii mifumo ya ukoloni. Wakoloni walichokifanya ni landlocked country. Tukisema landlocked country ni nchi ambayo haina bahari. Kwa hiyo trade yoyote, biashara yoyote lazima ishirikiane na nchi za pale. Sasa kwa vile wakoloni walikuwa wamekamata zile nchi, wakamwekea vikwazo asiweze kufanya biashara. Aliyekuwa rais wao, kwa hiyo ilimwathiri sana. Sasa hapa ndo mafunzo ambayo tunatakiwa tujifanye katika waasisi wetu, tujifunze kutoka kwa waasisi wetu. Akamfuata Nyerere, akamwambia Nyerere, wakoloni wanatukandamiza na tunajitahidi kupambana, lakini kuna vitu ambavyo wanatubana, hatuna cha kufanya. Nyerere alichokifanya akawafata wa China. And by then Mchina alikuwa bado yuko kwenye transition, yuko kwenye period ya kujitafuta yeye mwenyewe, hakuwa na financial might ya Mchina huyu wa sasa hivi, alikuwa yuko kwenye process ya kujijenga yeye mwenyewe. Kwa hiyo Nyerere akamfuata kiongozi wa China akamwambia, sikiliza, sisi tunapambana, lakini mwenzetu amekwama sehemu hii hapa, tunahitaji kumsaidia. So wakakaa wakadiscuss, tunamsaidiaje? Wewe Tanzania una bandari, so inabidi umpe. Nyerere akasema no problem, tatizo ni miundombinu. Back then tulikuwa tuna mabarabara nani. Kwa hiyo wakakubaliana kwamba itatengenezwa reli, ndio ikazaliwa Tazara kutoka Tanzania mpaka Zambia, na ndio ikawa lengo la kumwokoa Zambia kutokana na hizo changamoto. So hicho ni kitu ambacho tunatakiwa tuangalie jinsi gani ambacho sisi wenyewe tunaweza tukaokoana. Na of course kuna leo ilikuwa tuongelee, lakini tutasubiri atakapokuja Ali tuongelee issue ya Sahel region, tuone pia walivyofanya the same kwa kipindi ambacho baadhi ya francophone countries zilipotaka kukandamiza baadhi ya nchi. Kuna baadhi ya viongozi wa Afrika walifanya kama Nyerere alichofanya kwa Zambia, wakaokoana. So hii kwanza tuangalie kwamba huo mfumo Zambia reli ilitokana na hiyo. Cha pili nataka tuzingatie, kwa sababu hizo ndo propaganda kama ulizosema, CNN wanasema kwamba nchi za magharibi zinaiongelea negatively mahusiano ya China na Afrika o mahusiano ya China na Mrusi.
Afrika.
Naomba tukumbushane kwamba hakuna nchi ambazo zilitupambania sisi wakati wa struggle zetu dhidi ya hao hao wa magharibi kama China na Urusi, militarily, financially, pamoja na kiushawishi wa kisiasa kama ilivyowezekana. So hiyo nadharia kwamba hao watu ni wabaya ni propaganda za nje, lakini pia nimalizie kusema sio kwamba wale pia wanafanya bure. Kuna kitu kinaitwa bilateral, nyinyi mupate na sisi tupate. Hizi nchi zingine asilimia kubwa wao ni kuchukua na sisi tunachopata ni kidogo sana. Kwa hiyo naomba nimalizie hapa, then nitakuja kuongea baadaye.
Okay, sawa. So tulisema kwamba nchi zaidi ya 50 zimehudhuria.
Yes.
Zaidi
Ni nchi 53, moja hajaenda, Eswatini.
Eswatini, okay.
Eswatini hajaenda na tayari kuna shida na China kwa sababu Eswatini ana ukaribu wa kidiplomasia na Taiwan. Kwa hiyo Taiwan, China, huyu ni msemaji wa China anaitwa Mao Ning, aliwaambia waandishi wa habari kwamba it's not in Eswatini's interest to develop official diplomatic relations with the Taiwan region, kwamba hakuna faida kwa Eswatini kuwa na uhusiano wa kidiplomasia na Taiwan.
Aha. True.
Sasa swali ni kwamba China analazimisha pia marafiki wetu, sio? Au maana yake nini? Kwa sababu Eswatini ana uhuru wa kuwa na uhusiano na mtu yoyote.
Hebu wafahamisheni watu, kwa sababu mimi na wewe tulijifunza last time Eswatini ni nchi gani ambao hawajui.
Kwa sababu Yeah. Ah, okay. Yeah. Eswatini ni Swaziland ya zamani.
Swaziland.
Sasa
Swaziland
Kwa mfalme nani yule?
hivi inaitwa Eswatini.
Wanamuita mfalme nani?
anaitwa nani yule?
Mswati, ambaye kila mwaka anachukua pisi kali.
Mswati.
Yes, so ndo sasa hivi inaitwa Eswatini,
Yes. Yes.
Ni
Swaziland zamani.
Yes, yes.
Swaziland, yeah.
Kabla hujaongea in general, nataka tuongee tu hapo kwamba China na yenyewe pia ina watu ambao haipendi tuwe nao karibu.
Haipendi ya. Wachina wamekuwa na sera yao inaitwa One China Policy. Sera ya China moja. Wao ndio wamekuwa na sera yao, na ni sera ambayo imelenga katika, kwa sababu na wenyewe wana majimbo yao yale mengi sana, provinces zile mbalimbali za China, sijui Shenzhen na nini, ambazo zinaitengeneza China kama China kwa umoja. Lakini sasa ni sera pia ambayo wanakuwa wakali sana kwenye kuitekeleza, kwa sababu nchi za kimagharibi zimekuwa zikijaribu kutumia baadhi ya madhaifu ambayo yapo China kuweza kuishambulia China. Masuala ya geopolitics unaweza ukaona kulikopo kuna shida ya Hong Kong, lakini Hong Kong wakawa wameweza kusuluhisha, ambayo Hong Kong na yenyewe ilikopo inajitawala na utawala wake ambao chini ya Mwingereza ndio.
Chini ya Mwingereza.
Lakini baada ya kwamba miaka kadhaa iliyopita wakawa wameweza Hong Kong kuirudisha, na Hong Kong sio shida tena. Lakini tatizo limebaki wapi? Tatizo limebaki Taiwan. Taiwan imebakia kuwa ni tatizo sana, na Taiwan kusema kweli, unaweza ukaona Marekani anaiuzia silaha za kutosha, ni mmoja ya masoko makubwa sana ya silaha za Marekani, na Marekani anauza mpaka silaha zake ambazo ni zina teknolojia kubwa sana. Silaha kama vile F-35 zile ni silaha ambazo Marekani hawezi akakuuzia tu mradi, na sio kila nchi inaweza ika-afford kununua silaha kama ndege kama vile F-35. Kwa hiyo unaweza ukaona ni Marekani anafaidika pia na ule mgogoro ambao uko kati ya China na Taiwan. Sasa mwisho wa siku yeye huwa anasema kwamba sisi lengo letu sio kuivunja China na kuivunja China, kwamba China sinaamini Taiwan ni sehemu
Taiwan.
Marekani
yake.
Ah, okay.
Yes, Marekani wao ndio wanasema hivyo, lakini wakati wanasema hivyo ndio unakuta kama vile mara Nancy Pelosi ameenda,
anasema hivyo.
Ameenda.
matendo ambayo yanaonesha kwamba wao wanasupport kile kitu.
Maneno ni tofauti na vitendo.
Tofauti, maneno ni tofauti na vitendo. Na pia Mao Zedong mwenyewe alishawahi kujaribu kuichukua Taiwan kwa nguvu, ikawa imeshindikana. Na ndio maana sasa hivi huwa kuna zuka ule wasiwasi labda kwamba Xi Jinping anaweza akajaribu kufanya alichokishindwa Mao Zedong, akaichukua kwa sababu ya mambo ambayo yamekuwa kwa sababu ya mambo ambayo yamekuwa yanafanyika kama hivi, wanaenda Marekani wanapeleka wawakilishi wao wakubwa Taiwan. Lakini pale pale narudia, Marekani yeye anasema lengo lake sio kuiona China na Taiwan zinafanyaje, zinatengana. Kwa hiyo unaweza, lakini sehemu nyingine ni Tibet. Tibet na yenyewe imekuwa ni sehemu ambayo kule kwa Dalai Lama kule napo imekuwa ni sehemu ambao wanashambulia, na siku zilizopita kadhaa wamepitia Marekani, inasemekana watapitisha muswada maalum bungeni kwao ambao utakuwa unaisaidia Tibet, yani msaada wa Tibet, yani special. Hata ile Taiwan inavyosaidiwa vile, tayari kuna msaada ambao, kuna mswada ambao huko Marekani uliwahi kupitishwa miaka nyingi, kama ambavyo kuna mswada ambao upo wa kuisupport nchi ya Israel. Kwa hiyo imekaa hivyo, ndio maana China kwenye swala la Taiwan wamekuwa ni wakali sana. Yaani nchi ambayo inaitambua Taiwan ni sawasawa inavunja ile sera yao wao kama wao ya China, China moja.
Kwa hiyo jibu hapo ni kwamba China haijapenda kabisa kuona Eswatini ana mahusiano ya kidiplomasia na hiyo, na huo ugomvi huo utaenda kwa muda.
Utaenda ndio.
Kama yeye huyu hajaenda kwenye huu mkutano ambao Afrika wote wamekwenda, basi yeye pia ana shida na China, si ndio?
Ndio.
Yes, sasa umelijibu vizuri sana swali hilo.
Ndio.
Twende sasa kwenye general ya mkutano huu.
In general, kusema kweli mimi nitaongelea vitu vingi sana, lakini kwanza kabisa ifahamike pia ni kama imekuwa pia maadhimisho ya miaka 60 ya urafiki adhimu kati ya Tanzania na China. Yaani safari pamoja na kwamba ilikuwa kuna hiyo forum kubwa hiyo ya FOC, yani ni FOC ambayo inakuwa ni tunasema ni inakuwa ni jukwaa la mahusiano ya nchi za Kiafrika, ambayo mkutano huu ulikuwa ni mkutano wa 9 tangu mwaka 2000, ambao kuanzia mwaka 2000, 2003, 2006, 2009 imekuwa inafanyika mikutano hii kwa kupishanisha miaka mitatu mitatu mpaka huu ambao umefanyika mwaka 2024, ambao umekuwa una mafanikio makubwa na nchi nyingi, kwa sababu ule uliopita kama sijakosea ni nchi 40 tu ziliwahi kwenda, kama sio 40 basi 41, 42. Lakini huu hapa umekuwa una mafanikio makubwa zaidi, zaidi ya nchi 50 zimeweza kwenda. Na hii ndio ile tunasema geopolitics inabadilika, na ile tunasema world order. Unajua kuna ule mfumo wa dunia, dunia yani inaendaje, dunia inatawaliwaje, siasa za dunia zinaendaje, zinaenda katika mfumo ambao ulikuwa chini, ule mfumo wa kiliberali. Sasa mfumo ule unabadilika, na tayari Siku naweza nikasema labda masaa machache yaliyopita imetoka taarifa kama sijakosea BBC ya director wa CIA pamoja na director wa MI6 ambayo anakuwa ndio mashirika makubwa sana ya kijasusi duniani, ambao wanasema tangu kuishe kwa vita baridi Cold War hapajawahi kutokea kipindi ambacho ile tunasema hapajawahi fukuto, hapajawahi kutokea muda ambao hii world order, utaratibu wa dunia kuwa pamoja, umewahi kuchallenjiwa au umewahi kama sasa hivi ambavyo world order imechallenjiwa.
Fukuto. Ah.
Wamesema hiyo ni habari ambayo ni mpya sana BBC.
Mm.
Wao wenyewe wamekaa wanakiri hivyo. Na world order ni nini? Ndo kama hivi unajiuliza kwamba huyu amefanya hii forum miaka 3 iliyopita, na ukijaribu kuifuatilia tangu wameanza mwaka 2000 watu walikuwa hawaendi wengi.
Mm.
Lakini kwa nini sasa hivi watu wengi wameenda kwake?
Mm.
Watu wengi wameenda kwake ni kwa sababu gani? Kwa sababu wanajaribu, kila nchi inajaribu kuangalia, inaona kwamba kumbe sasa hivi fursa ipo huku, kumbe mimi nataka miradi yangu iende, kumbe itaenda huku.
Mm.
Na naweza nikakiri nikatoa testimony kwamba kwa miaka 10 hii ambayo imepita au mwongo ambao umepita, nchi ya China ni moja ya nchi ambayo kusema kweli kwa sisi Afrika, nikiongelea Tanzania kama sample, though mimi naamini nchi za Kiafrika zinafanana. Yaani mazingira ya Tanzania ndio mazingira nitakayokuta Zimbabwe. Sijajua kwa nchi zile za Uarabuni kule Libya wapi, lakini hizi nchi zetu chini ya jangwa la Sahara tunafanana. Naweza nikasema mahusiano na China yamebadilisha vitu vingi sana. Ambapo tukianza Tanzania kama hivyo nimesema tuna miaka 60 ya ushirikiano, ikiwa namaanisha wanahesabia Tanzania kama Tanzania, kwa sababu kuna Tanganyika. China na Tanganyika zilianza mahusiano tangu mwaka 61 tu. Ni moja ya nchi za kwanza kabisa zilizowahi kutengeneza mahusiano na Tanzania mwaka 61 na Tanganyika mwaka 61 na Zanzibar mwaka 63. Lakini mwaka mmoja baadaye sasa ndo tunahesabu kwamba kusema imekuwa ni miaka 60 ya uhusiano huu wa kidiplomasia. Nchi hizi mbili kuwa na mahusiano ya kidiplomasia ambapo mengi sana yamefanyika, ambapo kama umegusia Tazara. Tazara ulikuwa ni mradi mmoja ambao ni kama alivyosema Sma, mradi ambao ni yani China walitengeneza Tazara kipindi ambacho wao wana matatizo ya kiuchumi, lakini pia ni teknolojia ambayo ilikuwa ni changamoto kwao, walikuwa hawajafikia teknolojia ile. Kwa hiyo walijistretch sana kuweza kuitengeneza ile project, na ni project ambayo walitengeneza, tunaweza tukasema wao ndio, yani kama nchi imesema bwana sisi tusaidieni. Kwa hiyo wao ndio walikuwa wanapanga, wanaamua kila kitu, na walichukua miaka 5 tu kutoka mwaka 70 mpaka mwaka 75. Lakini good news au habari njema ni kwamba mwezi Februari mwaka huu kampuni ya China Civil ile iliweza kusema kwamba kutoa proposal kwenye mamlaka za Tanzania kwamba waijenge ile reli yote, lakini wakitaka wao ndio waisimamie kuiendesha. Obvious waliangalia kwamba tunarudishaje fedha yetu. Kwa hiyo nadhani watakubaliana labda tuiendeshe hii kwa miaka kadhaa. Baada ya hapo labda sisi tutakuwa tunalipia kodi, watajua wao zaidi. Nadhani itakuwa ni deal ambayo ni nzuri, serikali itafikiria maslahi ya nchi zote mbili, bilateral benefits. Sasa wakawa wametoa proposal, lakini habari njema ni kwamba sasa kwenye hii forum ambayo imefanyika siku kadhaa zilizopita huko China, kama alivyotangulia katika utangulizi bro Kaka Sky alivyotuambia, wamesaini ile memorandum of understanding.
Mm.
Yani kwamba sasa Tanzania imeridhia kwamba China ataweza sasa hatua zile za awali kwamba ataweza kuendelea na hichi anachokifikiria, ambacho bila shaka ni reasonable, kwa sababu tunaona kabisa Tazara juzi watu wametaka hadi kuandamana, yani mabewa, treni zile sijui mabewa yamechoka,
Kwanza kulikuwa kuna ilipinduka kama ulisikia kuna watu mimi wakati tunakuja na sijara kulikuwa kuna ajali ya Tazara.
ndio
Okay.
ya imechoka vibaya mno.
Yes, kwa hiyo inaonyesha imechoka kiasi gani.
Ni miaka mingi sana kutoka mwaka 75 mpaka sasa hivi unaweza ukaona. Kwa hiyo kwa Tanzania imekuwa ni habari njema sana kwetu, lakini sasa nitaelezea pia kama Tanzania na nchi nyingine za Kiafrika tumekuwa tunafaidikaje. Kama ulivyosema, kuna miradi mbalimbali ambayo tukasema miradi hii imegawanyika. Kuna miradi ambayo inaenda kwenye nishati, labda vile mabwawa, kuna ambao wamefaidika na mabarabara, sisi tukiwemo, ambao tumefaidika sana na mabarabara. Sisi wa mikoani tunajua kwamba mikoa imefunguka. Haikuwa hivi ukirudi, ndio maana nikasema katika kipindi cha mwongo mmoja, miaka 10 iliyopita, 13, 14, mambo mengi sana yamefanyika ambayo labda ungerudi nyuma ukaangalia, Kuna utofauti mkubwa sana ambao ulikuwa unatokea. Sasa mbali na hivyo, lakini kitu kingine ambacho unaweza ukasema mbali na fedha ambazo China wamekuwa wanatoa sana nchini katika nchi yetu ya Tanzania, lakini kitu kingine kikubwa mimi naweza nikasema ni maendeleo ambayo yametokea vijijini kwa namna moja ama nyingine yanachangiwa na China. Vijijini panaweza pakawa hamna barabara nyingi sana ambazo serikali imejenga, lakini unaangalia labda pikipiki zile. Naongelea pikipiki kwa nini? Pikipiki ni zimetengenezwa na China, watu wakianza kuangalia miaka 2010 Saneloji zinaingilia, pikipiki za zile za Beta na nini, pikipiki zile za mwanzoni. Pikipiki zimefungua sana kweli zimesababisha ajali, zimesababisha watu wengi wamefariki, lakini zimeenda kufungua sana vijiji. Leo asilimia, nadhani kwa mimi nimetembelea sana vijijini, najua vijiji vingi sana Dodoma humo ndani ndani, Mbori, Mpwapwa, Igunga, Singida, wapi najua. Kwa hiyo ukienda kule kuna maeneo ambayo gari haifiki, lakini kwa sababu kuna usafiri wa pikipiki utaweza kuingia haraka sana na utaweza kutoka sana, na ile imeweza kufungua vijiji kwa kiasi kikubwa sana. Leo sasa hivi
Nikuongezea hapo kidogo, katika tembe yangu pikipiki zinazotumika mikoani ukiacha Dar ni zote za Mchina.
Ndio.
Yani mimi mwenyewe nimesha Sun LG, yani
Synology. Yeah.
Yeah.
unashangaa mpaka unauliza kwa nini wana Sun LG na kuna brand nyingine moja haujui.
Haujui. Haujui.
Tumeenda Morogoro, hiyo ndio huku Dar tunajua wana brandi mbili ambazo sitaki kuzitaja ndo zina nani. Mikoani kote unachosema wewe ni sahihi, ni Mchina mwanzo mwisho.
Na inategemea na maeneo. Maeneo kama huko yenye milima wanaza kwao, hizi zinakuwa zina nguvu, kama Arusha wapi wenyewe wanatumia Toyo, zile zikaitwa Toyo, au wanatumia hizi nasema King Lion, zinakuwa zina nguvu sana kwa kupanda milima, ndio.
Yes. Nguvu, yes, inapanda sana milima.
Kwa hiyo zile kwa sisi tunaelewa, unaweza ukaangalia kwa kawaida, lakini zimebadilisha sana uwezo wa wewe kuconnect vijiji na center zile au vijiji na mijini. Mahitaji mengi sana ya kuingia vijijini yanabebwa kwa kutumia pikipiki, na hii sio tu Tanzania. Ukienda nchi kama Uganda unakuta pikipiki, ukienda Burundi, ni Afrika nzima wameturahisishia. Naweza nikasema na kikubwa zaidi kweli China anafaidika, kama kuna kitu smart kukisema, lakini anafaidika pia na soko. Na sio China tu, tangu enzi za tunasema enzi zile za ukoloni, kwamba kulikopo kuna ile industrial revolution, ambayo industrial revolution ya karne ya 19 ndio iliyofanya wale waje huku wa bara la Afrika walitawale kwa ajili ya kupata malighafi, raw materials, lakini pia waweze kupata soko sasa la vile ambavyo wanavitengeneza katika viwanda vyao, kwamba walikuwa wanatengeneza kama wana viwanda vingi kiasi kwamba wanatengeneza zile products au bidhaa zile kwa wingi kiasi kwamba wao wanatumia zinabaki, wanauza wapi? Walikuwa wanauza Afrika. Kwa hiyo Afrika kwa muda mrefu sana sisi tumekuwa ni watumiaji wa bidhaa ambazo zinakuwa zinazalishwa na nchi za kimagharibi au nchi za Ulaya. Sasa hapo ndio China amefanikiwa. China amekuja akaangalia hali za maisha za Waafrika au akaangalia bara la Afrika linahitaji nini. Kwa hiyo akaja sasa na malighafi. Sasa hivi karibu bidhaa zote tunazotumia, labda naweza nikasema 80% ya bidhaa zote tunazotumia Afrika, ziwe spare za magari, ziwe sijui spare gani, Mchina anazalisha na tunazipata Tanzania. Na formula yao wao ni moja. Unaweza ukahisi wanapata faida kubwa sana, lakini ukifuatilia sio kama wanatengeneza kwa faida kubwa sana. Wenyewe wanakuwa wamewaza zaidi kwenye ule mzunguko wanapata faida ndogo, lakini wao wanawazia zaidi mzunguko. Na mara nyingi kama sijakosea kwenye comment watu watanirekebisha ambao wana elimu nalo hili, lakini nimeona wenzangu ambao wanakuwa wanaagiza China vitu vingi. China unavyoagiza wanakuwa hawana stock. Ina maana wewe ukishafikia idadi yao ambao wanaweza wakafanya production, wao ndio wanaweza wakafanyaje, wakakuzalishia. Huo ndio mfumo ambao wamekuwa wanaenda nao, ambao wameturahisisha. Inamaanisha nini? Kwamba glasi ambayo sasa hivi Mchina anakuuzia, kama ungeipata kutoka kwenye nchi za magharibi kutokana na standardi zao, ina maana ingeuzwa pengine kwa thamani mara tano zaidi. Kwa hiyo huwa anajaribu kukaa na kufikiria maisha bila Mchina wa Afrika nadhani angekuwa ni magumu sana, bado tungekuwa maskini sana kutokana na alivyoturahisishia. Sisi hatuna uwezo wa kuzalisha nguo. Watu wanajua zamani jinsi ile ya nje, standard ya nje denim ilikuwa inauzwa kiasi gani au inauzwa shilingi ngapi.
Simu tu hapa kabla simu za Mchina kuingia, si unakumbuka zile zilizokuwa natumia za Ulaya zilikuwa bei yake.
Yes. Au naweza nikatoa mfano huo wa simu. Hizi simu Infinix, Tecno, lakini Itel.
Pamoja na kampuni ya Oraimo. Ni kampuni za mtu mmoja ambaye, yes, ambao mwekezaji wake ni mmoja ambaye amekopwa na kampuni, nimesahau jina kidogo, ambayo inazimiliki hizi zote,
Tumekupeni promo ya bure. Trans nini? Trans something.
transition, kitu kama hicho. Yule jamaa amekuwa akiongea, anasema yeye alilisoma soko la Afrika linataka nini, akaona sasa hii simu labda ukishika simu kama iPhone, ukashika simu kama Samsung ambao na wenyewe wameshabadilika, wanaenda na mfumo wa jamaa sasa hivi kwa yale matoleo ya kawaida, matoleo ambayo ni ya bei rahisi. Akaona sasa nikitaka kutengeneza simu standard kama zile ambazo zina kesi labda ya metal. Unajua simu kama labda let's say iPhone, labda iPhone 12 zinakuwa zina kesi ya metal, au Samsung labda Galaxy, Samsung Galaxy labda zinakuwa zina frame ya metal na materials zile.
Frame yake ni ya chuma.
Kwa hiyo akasema nitawatengenezeaje wa Afrika kitu ambacho watatumia kwa bei rahisi. Ndio unaona ukiangalia zile, yeye akasema tunaweza tukatumia plastic, lakini sio tu plastic, ni plastic ambayo tunaweza tukaifanya iwe ina mvuto, iwe ina rangi nzuri kiasi kwamba watu wanaweza washindwe hata kugundua kwamba ile plastic labda ni plastic au ni metal.
Okay.
Wakaja na
Kabla hujaendelea, kampuni inayomiliki hizi simu ulizozitaja, Tecno, Infinix, inaitwa Transsion
ndio alisema
Transition.
Holdings, ambayo ni kampuni ya tano kwa ukubwa duniani kwa kutengeneza, kwa uuzaji wa simu
Yes.
sahihi,
Ambayo chini yao wana makampuni kama manne, wana Tecno, wana Infinix, wana Itel, alafu wana brandi ya Oraimo.
smartphone. Yeah.
Oraimo,
Yeah.
Yes, na kuna brandi moja nimejitoka Kalkea ni upande wa customer service.
Kalkea wa customer service.
Yes. Kuna kampuni nyingine ambayo na uzuri sishai kushirikiana nao kuwekeka.
Yeah, watu wetu hao.
Yeah.
Yes.
Unaweza sasa ukaona yani jamaa wamejaribu, akajaribu kusema kwamba akaja na mfumo huo. Na mwanzo alivyokuwa anaanza, alianza akaangalia Afrika kuna giza, akaleta zile simu za tochi. Afrika sijui kuna redio ilikopo mpaka simu za kimagharibi, redio ni mpaka uweke zile earphone labda ndio upate redio. Akaenda kalo hiyo redio tena ikawa mtu awezi akasikiliza eti labda simu zile simu ndogo sasa za vitochi, maana walianzia kwenye vitochi. Ndo walianzia kwenye vitochi ndo akapata mtaji sasa wa kuweza kuingia huku kwenye hizi simu kubwa.
Umenikumbusha mbali.
Na unaweza ukaona kitu kimoja, wakati wanaanza na vile vitochi tayari kulikuwa kuna brand nyingine ziko sokoni.
Yes.
Zile brand unaweza ukalinganisha sasa bei na ukaona zile brand labda kama kipindi hicho Nokia, Samsung, very expensive.
Siemens.
Yeah, unachukua simu moja ni very expensive, lakini sasa pia kama hivyo kwenye redio na nini, wao wakaja na wakasoma soko linataka nini, wakaja wakaja sasa kisoko mpaka leo tunaongea simu smartphones hizi zimekuwa ni kitu ambacho sio kigumu sana. Kwa hiyo mahusiano na
Umenikumbusha zamani simu ilikuwa ukitaka redio inakwambia lazima uchomeke headphone ndio iact kama antena.
ya kama antena wakao
Yes, kwa hiyo umenikumbusha mbali sana.
Mbona mpaka sasa hivi simu nyingi ziko hivyo? Kuna simu ambazo hazihitaji antena.
simu ndogo zile
Mchina sasa hivi katoa inapiga inahitaji tena sijui kwa smartphone.
Hizi smartphones.
simu ndogo no,
Smartphones nyingi.
Vitochi vya Mchina havihitaji headphone, lakini vile Nokia kitochi ndo lazima uchomeke headphone ina act kama antena.
Okay.
Hivi hivi haiwezi kakubali.
Ndio maana hata hizi smartphones bado zinahitaji headphones.
Na hata smartphone, hata smartphone
Zinahitaji earphone ndio iweze kusikia radio.
ndio
Yaani huwezi ukaiplay tu hivi ikaplay.
Ila hii ina redio ya kawaida.
Alafu siku hizi nyingi huwa haziji na radio.
Siku hizi inakuja na digital radio, lakini ile ilikuwa ina uwezo wa kukamata radio analog mawimbi ika act kama redio.
Nyingi zinakuja na digital radio.
So ili kamati ilikuwa inabidi uweke.
Okay.
Kwa hiyo alivyosema hivi nimekumbuka sasa hivi Mchina kaja kaua. Wewe unaga walinzi sana wengi anakaga na simu anasikiliza. Haina headphone, anasikiliza redio. So ndio hicho anachokisema Ali.
Yeah, hivyo. Kwa walibadilisha sana, wakaja na tochi, na ninaweza nikasema sisi tuliotokea maeneo tumeona maeneo ya vijijini, watu wa porini kidogo tumeingia, tunaona minadani mule wapi, tunaweza tukaona wameweza kuwashika sana wana vijiji
Yeah.
Sana.
sana. Yaani wameweza, kuna simu mtu anakuwa nayo yale makubwa. Wewe unaweza kaona huko mjini hizi hazipendwi, au kaona kama za zamani, kule ndio toleo ambalo linafanya vizuri.
Ina kila kitu mtu anachohitaji, ina tochi, ina redio, ina nini.
Redio speaker yenyewe ni kubwa, yani speaker kama inalia hapa ya simu ni speaker ambayo yani unaweza ukajua labda ni redio sio simu.
Bluetooth speaker.
Ina mkito.
Ina mkito kabisa mkubwa. Sasa zile kuna watu kule, kuna watu wanapenda, sitotaja, lakini kuna watu wanazipenda sana kule vijijini, yani huambii kitu, tochi kubwa na nini. Kwa hiyo jamaa wamebadilisha sana maisha, na sio tuko kwenye simu, ni kwenye jinzi. Leo jinzi zikatoka kutoka kwenye 50,000 kule, Mimi naweza nisiwe kipindi hicho, labda niwe labda nikopo labda nipo shule, lakini kina Bro Sky watakuwa wanajua kutoka kwenye maelfu 50 huko, kutoka kwa maelfu 60 zikaja kwenye bei ambazo ni standard kabisa, 20,000, 25,000, 30,000, jinzi zikashuka zikaenda kwenye mtindo huo ma t-shirt.
Hapa kuna maduka wanauza jinzi ambao kashaagiza kutoka China, kashalipa ushuru, kasheka kila kitu, anauza jinsi, utasikia 10,000, 15,000. Hapa hapa mjini kuna maduka wanauza. So utaona ni unachokisema,
Maduka hivi Imerahisisha sana ukija kwenye kila kitu, yani vyombo, yani hamna bidhaa ambayo kusema ukweli wa China hawatengenezi. Kwa hiyo wamerahisisha maisha kwa mtindo huo. Lakini pia tukija sasa kwenye barabara, hapo nitaongelea kitu kizuri, lakini nitaendelea na kitu kibaya kwamba kwa good side ambao wametusaidia, kwanza wametujengea, pengine makampuni yale walitujengea katika bei ambazo tuseme kwanza, cha kwanza wanajenga kwa bei ambazo ni rahisi, ambapo mzungu au kampuni za kimagharibi ili wakujengee kama ambavyo angejenga Mchina, mambo yangekuwa ni mengi sana. Kwa hapo Mchina ndo akaja kuwin na akashinda tenda nyingi sana bara la Afrika. Alishinda tenda nyingi sana. Kwa hiyo huyo huyo Mchina anakukopa hela, lakini mwisho wa siku yeye atafaidika kwenye ujenzi ule, na pengine ndo zinaweza zikawa labda zilikuwa terms zao, labda kwamba mimi nitawapeni, mnataka daraja fulani nitawapeni, haina shida mkopo, lakini nitahusika katika ujenzi yeah.
kampuni yangu ndo itakuja kujenga
Lakini sasa the bad side, kwa sababu hamnaga vitu vizuri tu. Bad side ni kwamba kwanza kabisa kwenye Wachina, kampuni za Kichina hazilipi vizuri. Yaani kampuni za Kichina kwenye kulipa leba, kusema kweli, na nadhani ni kwa sababu hata China penyewe ndio maana viwanda vingi vya, yani kampuni kubwa nyingi zinafunga viwanda Ulaya, zinaenda kufungua viwanda China.
leba.
Kwa nini? Kwa sababu injinia wa Kichina utamlipa bei ambayo ni labda ndogo kuliko ambayo yule injinia yule yule ungemlipa kama angekopo Ulaya. Kule kuna sheria kali sana za leba. Watu wanaweza kaona kati ya SGR yapi Merkez walivyokuwa wanalipa, walikuwa wanalipa fedha ambazo ni nyingi sana kusema kweli. Sheria ni kali, overtime ile kila kitu kinafuatwa.
Wale ni Waturuki eh?
Waturuki ndio. Na mimi bahati nzuri nimeshuhudia kabisa pale nilikopo kuna kama subcontract fulani ya kufunga GPS, nikawa nipo pale. Sasa nikawa nimeona yani wanalipa vizuri sana. Kwa hiyo lakini ukija kwa China watu wataona kwenye comments hapo, nadhani kuna watu ambao mmewahi kufanya kazi, mtakuwa mnajua hichi ambacho ninafanyaje. Kwenye ulipaji kidogo wanakuwa wana mkono wabaili sana.
Kidogo wana mkono wa birika.
Yani ni wabaili sana tofauti na wazungu.
Na hapo naomba nitilie tu kidogo, na hapo ndo inatakiwa sasa kwenye hii mikataba serikali zetu ziweke vipengele za kuhakikisha zinalinda maslahi ya, hata kama ni kampuni yako ndo itakuja kufanya, wewe umenikopesha na wewe ndo kampuni yako, lakini kwenye mikataba waweke mikataba ya kulinda maslahi ya yes.
Maslahi ya wazawa ya. Kwa hiyo hicho unaweza ukaona hiyo ni one side, lakini upande mwingine ambao sio mzuri kusema kweli, wa China kuna baadhi ya barabara wametupiga. Kuna baadhi ya barabara wametupiga. Kwa nini? Nahisi kwa sababu wakati hizi barabara zinajengwa kwa wingi sana kipindi kile, pengine labda ilikuwa ni kitu ambacho ni mashikolo mageni kwetu. Yaani unajua zilijengwa kwa wingi sana. Nadhani kama alivyowahi kusema rais wa awamu ya 4 kwamba yeye ndio legacy yake alotaka iache. Kipindi cha zamani mabasi ni mabaya. Ukija miaka 15 nyuma huku mikoani kwetu sisi labda Tabora, barabara za lami zenyewe unakuta chache. Kwa hiyo sasa legacy labda yeye aliyosema alitaka aache ni barabara. Kwa hiyo zikafunguka, zikajengwa miradi mingi sana nchi nzima chini ya hayati JPM, yeye akiwa ndo kama waziri wa
Waziri miundombinu.
ujenzi na miundombinu. Sasa hivi sasa kipindi kile hatukuwa tunaona. Sasa ambapo kuna vitu viwili, pengine Wachina pengine inawezekana labda pengine kulikuwa kuna ubadhilifu, labda kuna yale material vile ambavyo yanatakiwa yaende sivyo yalivyowekwa. Kwa hiyo kuna barabara sasa hivi baadhi ya vipande ukienda ni kila siku, yani vile vya mwanzo ilivyojengwa mfano barabara ya Mwanza, kwa sababu hatuongelei theory, tumeona kabisa, tumeshuhudia imekuwa inafumuka au imekuwa inaharibika, inatengenezwa tena, yani viraka zimeshafumuka fumuka barabara nyingi sana ambazo Mchina aliweza kujenga. Lakini huyo Mchina kuna sehemu amezitengeneza kwa ubora mkubwa sana, amezitengeneza kwa ubora ambao ni mkubwa sana huyo huyo Mchina. Sasa unaangalia na hasa anazozijenga sasa hivi, pengine kwa sababu sasa hivi tunajua kuna sehemu alikosea. Wanasemaga kwamba Waswahili, unapoenda ndio unakosea njia, unaporudi haukosei njia. Sasa pengine sasa hivi tayari tunajua kwamba hapa akijenga sehemu fulani atakuwa akijenga hivi anakuwa kwamba ataniharibia akijenga kwa standard hii. Kwa hiyo hiyo nayo ni side nyingine ambayo ni mbaya, kwamba hata kwenye hii miradi ambayo ilijengwa kuna baadhi ya miradi ambayo haikujengwa vizuri. Lakini yote kwa yote Miradi ya Mchina kusema kweli, au faida ya kuwa na mahusiano na Mchina yamekuwa ni makubwa sana, na unaweza ukaona pia kuna kitu kingine cha kuongelea kinaitwa debt trap. Kaka Sky aligusia akasema CNN waliongelea lakini hawakuongelea vizuri. Kitu kikubwa ambacho CNN wamekuwa wakiongelea au Palki Sharma, kama umewahi kumsikia Palki Sharma anavyoiongelea China, Palki Sharma yule hawezi akaiongelea China vizuri.
Vizuri, yes.
Yaani yule inapokuja swala la China utampenda kote, ila likija swala la China, sasa debt trap kweli Mchina amekuwa analaumiwa. Of course kuna tofauti ya mikopo ya Mchina na watu wa West, lazima tuiangalie. Mikopo ya Mchina yenyewe namna ambavyo inakuwa ipo vile vile ni yote hapa, kinachokopwa ni fedha. Ni fedha, lakini sasa unakuja kwenye terms. Tatizo wenzetu hawa ambao ni World Bank wanakuwa na IMF mara nyingi, labda na nchi kama nchi labda Marekani amue kukopa. Shida yao inakuwa mara nyingi labda ni kwenye zile moral obligations, wanaweza wakaingia kwenye mifumo ya utawala kwamba serikali yako ijiendeshe vipi na nini, mambo kama hayo. Lakini kiuhalisia kabisa, au ukijaribu kuangalia aina ya mikopo yao, wamekuwa wanatofautiana. Wachina wenyewe wanatoa mikopo, hawakubani chochote, hawakubaini chochote, we tawala nchi yako unavyotaka, hatukuingilii sijui uwe na viongozi wa aina gani, hatukuingilii, tawala unavyotaka. Ila ukija kwa hawa sasa watakupa mikopo, lakini shida yao wao ni hiyo. Na tofauti kubwa tunaweza kusema shida ya mikopo ya Kichina wamekuwa wanasema debt trap, kwa sababu Mchina yeye anatumia, tunasema anataka uweke security, yani anataka uweke security au uweke mali, utumie rasilimali za nchi yako, either uweke rehani.
Weke rehani sijui
Yani yeye anataka rehani, either iwe migodi, iwe labda bandari, yani uweke kitu ambacho kina thamani hicho, kwamba bwana ukishindwa kumlipa anachukua.
bandari.
Na kweli kuna nchi kama sijakosea Djibouti, kuna nchi tayari amesha seize huko, kuna airport ameshachukua, kuna nchi tayari ameshazinanili, yani ameshachukua, kuna airport, kuna nchi ameshachukua bandari tayari, walishindwa kulipa akawa kananili. Lakini kitu kingine ambacho kwa Mchina tunaweza tukakiona kwenye ukiangalia mikopo yake ambacho kinalaumiwa, watu wanalaumu, wanasema kwamba mikopo ya Mchina maturity, yani maturity ambayo Sma amekuwa anaiongelea, au muda wa kupevuka. Yani maturity period ni kile kipindi ambacho inatakiwa bwana mpaka kikiisha hicho uwe umemaliza kulipa mkopo mzima. Inakuwa ni kifupi sana. Huwa kuna maturity na grace period. Grace period ni kile kipindi ambacho kwamba hata kama utashindwa kulipa ule mkopo, kuna labda miezi mitatu ambayo miezi ile kisheria inakuruhusu kuweza kufanyaje kulipa mkopo. Sasa hiyo ndio wamekuwa wanalaumiwa na kusema kwamba kwa China hiyo inakuwa iko chini sana. Lakini pia kitu kingine ambacho kwa mikopo ya China kinaongelewa kama ni riba. Riba yake mara nyingi inakuwa kubwa, ambao wanasema ni kuanzia 3.7%. Kwa hiyo ukilinganisha na mikopo ya kimagharibi au mikopo ya labda ya IMF labda au ya World Bank yenyewe, kusema kweli riba yake inakuwa iko chini kidogo, tofauti na mikopo ya China. Lakini yote kwa yote hawa wenyewe labda ni shida sasa inakuja kwenye masharti. Na mwana SNS, nchi zetu haziwezi kujiendesha bila mikopo. Unaweza kusema kweli mikopo, sema sasa shida ni ile mikopo inavyokopwa, inatumika kama vile ambavyo inatakiwa. Lakini nchi kama nchi zetu hizi kujiendesha bila mikopo, nchi za Kiafrika haiwezekani. Na ni serikali zote duniani ziko hivyo kwamba unataka kujenga barabara, unataka kujenga miundombinu, lazima ufanyaje? Ukope. Na kitu ambacho unaweza ukaangalia labda for instance labda SGR. Sisi sasa hivi tungesema tusikope SGR, ingekuja lini? Kwa hiyo ilikuwa lazima tukope tujenge mradi ambao tujenge labda SGR hivyo imekamilika, lakini tukisema tusubiri mpaka labda tujitosheleze, ili labda tuseme bwana sisi tusubiri mpaka tuwe tuna uwezo wa kujitosheleza wenyewe bajeti yetu, tusikope, labda itachukua miaka 20. Kwa hiyo tusubiri miaka 20 kuwa na SGR ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kukopa lazima tukope, ila issue, je, unavokopa unakopa kwa nani? Je, unakopa kwa masharti gani? Je, hiyo hela unavoikopa unaitumia kama vile ambavyo inakuwa inatakiwa? Kwa hiyo mahusiano ya China kwa kumalizia yamekuwa, au nchi ya China yamekuwa yanananilii sana, lakini hilo la debt trap wanasema kwamba Mchina huwa anajaribu kuziingiza nchi za Kiafrika kwenye mtego, kwamba kutokana na hiyo kuweka labda unaweka bondi labda mgodi unaweka bondi nini, kwa sababu wenyewe wazungu hawaweki hiyo. Kwa hiyo wakawa wanasema anajaribu kutaka kuchukua mali za Afrika, lakini Cyril Ramaphosa amesema, akasema kwamba ameongea kwenye hiyo forum akasema hapana, mikopo ya Mchina sisi tunavyoiona sio debt trap. Yeye kasema hivyo, lakini na ukiangalia wa China athari yao ukienda Zambia wana maeneo wameshika, wamejenga mabiashara. Zambia tunaenda mbali, Palm Village ile pale unaweza ukaona ni pale ni the guys ni Chinese wamekuja wameinvest, ni wawekezaji ambao ni wazuri. Ukienda South Africa wana Chinatown South Africa.
Yani wamekuwa wakiwekeza, wamekuwa ni kitu ambacho kusema kweli ni kizuri. Kwa hiyo ni vile tu kama alivyosema Sma, ni serikali zetu sisi sasa kujitahidi kuwa makini sana zinavyoingia mikataba, na kwa sababu mwisho wa siku hata wao na wenyewe wananufaika. Wananufaikaje? Ndo kama hivyo, wanauza bidhaa zao, mbali na kuuza bidhaa zao wanauza pia, wanaleta watu wao wanafanya kazi huku, mainjinia wao wanawalipa. Kwa kwao pia ina manufaa ule, maana ule mradi kama wanakuja kuufanya ule mradi ni inamaanisha pia wanajirudishia sehemu ya ile fedha ambayo wamefanyaje, wangekuwa wakope nyinyi. Kwa hiyo kwao ni faida mara mbili, unaweza ukaona kwa nini wanafanya hivyo. Kwa hiyo sema tu swali la kujiuliza na maajabu ni kwamba China ni moja ya nchi ambayo imewezaje, ambayo itakuwa ni mada ya siku nyingine, lakini mpaka leo sasa hivi wanatoa mafedha haya bilioni 50. Hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa na ndio lenda mkubwa kwa miaka 10 iliyopita, zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 180, wakati nchi zipo nyingi sana. Na sisi nchi za Kiafrika nilichogundua sasa hivi, nchi za Kiafrika haziangalii nini, zinachoangalia hela, kwa sababu viongozi wetu wana miradi huku nyumbani inatakiwa ifanyike, wana mambo mengi ambayo yanahitaji fedha. Kwa hiyo kinachoangaliwa hapa ni pesa. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona hata China atazidi kuvuta watu wengi, kwa sababu watu wanachoangalia ni pesa, hawaangalii maneno. Na labda nijibu swali la mwisho uliulizia lile scramble, inaitwa scramble number 2 of Africa. Ile ya kwanza tunajua ilifanyika wakagawana, ilikuwa scramble afu ikafanyika partition, bara la Afrika likagawanyika kwamba wewe Ujerumani chukua makoloni yako, chukua Tanzania, chukua Uganda, chukua Kenya, labda fulani. Ile ilifanyika, lakini sasa hivi ni scramble namba 2. Kwa nini? Nchi zote zinapambana kuwekeza bara la Afrika, kwa sababu bara la Afrika lina bidhaa, lina mali ghafi. Bara la Afrika ni soko la bidhaa zao, lakini mbali na hivyo kama nilivyosema ni lina mali ghafi zile, lina madini, lina nini. Kwa hiyo wanapambana kuona wanawekeza vipi, lakini namna gani wanapambana ndo unaona hivyo, kama China anakuja na mikopo hiyo, anakuja na nini, lakini unaona pia wenyewe pia nchi Marekani kama hivyo wana forum waliandaa, Urusi ana forum ile SPIEF. Ni hivyo unaona South Korea na yeye akaandaa na yeye forum. Kwa hiyo imekopo ni nchi zinapambana kwa ajili ya kujenga ushawishi wao kwa bara letu hili, bara la Afrika, kwa sababu tuna mali nyingi na mali bado zipo na zitaendelea kuwepo, lakini mbali na hivyo tuna soko ambalo wanaweza kauza bidhaa zao.
Sawa, nitoe shout out kabla Asma hujamalizia hapo. Toe shout out kwa Paul.
Sawa.
Paul ni kama umekuwa ukiona tukifanya matangazo hapa ya CH Duty Truck and Equipment. Paul alikuwepo kwenye hii forum actually, aliongozana na timu yake. Kuna madada wa Ethiopia amewachukua ambao ni wafanyakazi wake. Kwa alikwenda pia China kwenye hii forum ya, alikwenda Beijing kwa sababu yeye kampuni yake ya CH Duty Truck ipo Shandong. Ni jimbo, ulisema China ina
Ina majimbo mengi.
Mengi sana.
majimbo mengi. Nataka nilisome vizuri jimbo lake nisije nikalikosea.
Shandong hiyo hiyo. Kwa sisi ambao tulikuwa tunafuatilia
Mji yeah, ni Shandong. Sehemu inaitwa Liangshan, jiji inaitwa Jining nadhani.
Ndio. Na Kaka Sky, hapo ulivyogusa kwenye magari huko kwa ndugu yetu Bwana Paul, umesha kugusa kwamba kwenye magari hapo tunakuja tena tunaona hapo kwenye magari ni sehemu nyingine ambayo walileta nafuu, kwa sababu kuna kampuni labda let's say for instance ukiongelea mabasi, walikuja wakaleta mabasi na hayo matrucks makubwa kama hayo kwa bei ambazo kusema kweli ni affordable, tofauti na vile tulivyozoea kwamba kuna kampuni ambazo ninakuta mara tatu.
Yeah.
For instance kuna basi sitotaja jina, yenyewe inauzwa bilioni 1 kwa uchache, bilioni 1, lakini hizi za hiyo bilioni 1 umepata basi tatu za Kichina. Kwa hiyo wamerahisisha sehemu nyingi sana. Leo ndio maana utaona watu wanapanda mabasi mazuri, wanafanya hivi. Kwa hiyo ni imekopo ina maendeleo sana makubwa.
Sawa, so CH Duty Truck and Equipment ambayo ya Paul nilimzungumzia ipo kule. Kama unahitaji gari ambalo limetengenezwa sasa, trucks, malori kwa ajili ya kufanyia kazi kama ni mchanga ama kusafirisha mizigo. Paul ni mtu wa Kongo, ameoa Mtanzania ambaye ni mtu wa Arusha. Kwa hiyo wamefungua hiki kiwanda chao kiko huko Liangshan, Shandong, ambapo wanaunganisha, wanafanya wana assemble lori kuanzia mwanzo kabisa mpaka linakamilika, afu wanakutumia kule uliko, kwa sababu ameajiri wafanyakazi wa Kichina ambao ni mainjinia kabisa kwenye kiwanda chake kikubwa sana. Kwa hiyo kama unahitaji kupata magari, malori makubwa kwa ajili ya kazi, kwa kazi za Afrika, sababu amekuwa akifanya hivyo, kutuma magari nchi mbalimbali, Somalia, Zimbabwe, Congo, hapa Tanzania yanakuja mengi tu. Unaweza ukawasiliana naye Bwana Paul kwa either namba ya simu au namba ya simu ni plus 8615 58792604 0. Hii ni namba ya China, lakini kama unataka kumwandikia email, email yake ni chdutytrucks, trucks ikiwa ni trucks@gmail.com, au unaweza ukatembelea website yao ambayo ni www.chdutytruck.com, kwa sababu hao wanasema made by African for Africa, imetengenezwa na Mwafrika kwa ajili ya Afrika, kwa sababu anajua vizuri barabara zetu na namna tunavyo operate huku.
Kwa Afrika.
So
Yeah.
nani Ali ameongelea vitu vingi vya msingi sana and moja ya vitu ambavyo ningependa pia kuongezea, mfano katika awamu ya nne kama alivyogusia, waliwekeza sana kwenye upande wa barabara, and inapokuja kuna usemi ambao unapenda kuusema, "You get what you pay for." So kadri ya unacholipa kinapokuwa kidogo cha chini, ujue usitegemee kitu ambacho kina standard kama kile cha juu, umeona eh? Ila sasa upande wa pili pia inakuja swala la usimamizi. Mimi nakumbuka kipindi cha barabara ambazo zimejengwa wakati wa urais wa Magu, standard zake zilikuwa asilimia kubwa zilikuwa zina viwango vizuri, na alikuwa kwa sababu yeye alitoka kwenye uwaziri wakati chini ya Mheshimiwa JK, alikuwa na uzoefu, so alivyokuja kuhamia huku akaendelea na project zile, alikuwa na uzoefu. Kwa hiyo hata jinsi ya kwenda kwanza kuanzia mikataba, alikuwa kwenye mikataba ni kwamba ukijenga kitu ambacho kiko chini ya kiwango utakirudia mwenyewe kwa gharama zako mwenyewe. So ule usimamizi pia kwa kiasi kikubwa sana una play a very important role katika kiwango cha product au kazi ambayo tunapewa. Ila kuna issue ya debt trap. Ukiangalia let's say China, hii ni propaganda ambayo imetengenezwa nchi za magharibi, kwa sababu Mchina anamchallenge katika territory ambayo kwa muda mrefu sana yeye amekuwa anajizolea. Sasa tuangalie kwenye reality. Ni nchi ngapi ambazo za Afrika zimekopeshwa na Mchina na ni nchi ngapi ambazo either amechukua miundombinu au rasilimali yake? Kwa hiyo ukiangalia kwenye ratio utakuta ni asilimia ndogo. Mchina yuko hivi kama alivyosema Ali, yeye hakupi masharti, anakupa nani, lakini anahitaji security. Kwa hiyo iwapo nyinyi na serikali yenu mtakuwa wabadhirifu, then hiyo ni up to you, ni nyinyi wenyewe mmetumia vibaya. Lakini kuna nchi ambazo zimechukua mikopo na wameweza kurudisha au wanaendelea kurudisha and hawajanyang'anywa rasilimali zao. So viongozi wa Afrika wana play a very important role ya either kwenye ubadhirifu wa rasilimali za umma au usimamizi mzuri kwenye rasilimali za umma. Na nimalizie kwa kitu kimoja. Katika safari, mimi unajua kila ninaposafiri akili yangu huwa inafikiria tu kutoa elimu na kunani. E bwana, nimesafiri mpaka Tunduma, nimepita all the way kuanzia Morogoro, nimepita Mafinga, nimepita Iringa, nimepita mpaka nafika nani, nimepishana na magari mengi sana. Sasa hivi it's almost 50-50. Unakutana na magari ya Mchina na unakutana na yale ambayo tulikuwa tumeyazoea brand zile, let's say kina Scania, kina Volvo,
Benzi, Actros,
Benz, kina Actros wale, ila ukitoka hapo kama sio Sinotruk utakuta kuna Howo, kama sio kuna Howo, kuna Shacman, kuna yani amebadilisha sana game.
Hao,
Sasa na mimi tunaweza tukafika sehemu ambayo tunakula, unakutana na wale unawauliza kwa nini, wanakuambia kwanza, of course price is ina play a very important role, kwamba bei zake ni very affordable, lakini pia zina nguvu kushinda hizi and support pia imekuwepo. Huwezi ukazisimamisha, huwezi ukazifananisha na quality ya za makampuni yale ya Ulaya, lakini value iliyopelekea, kwa hiyo imechange. Sasa hivi mabasi, kuna basi ambayo nadhani kipindi cha nyuma mnajua kuna kampuni fulani ambayo ilikuwa ni maarufu sana, mabasi yake ndio alikuwa amekamata. Sasa hivi Mchina nadhani amedominate almost 80% ya magari yote ni Mchina, na hichi ni kitu ambacho kina play a very important geopolitical role.
Isingekuwa Mchina, sisi tungeendelea kutawaliwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wenye hizi teknolojia za nchi za magharibi walikuwa wanazitumia kama chip, kama silaha ya kutu influence. Lakini sasa hivi tuna options za kwenda kununua kwa Mchina, kuanzia simu, kuanzia mitambo, kuanzia yani, unajua mpaka kuna vifaa ambavyo zamani nilikuwa tumekariri. Nilikuwa naongea na mtu ambaye alikuwa na uzoefu wa kuuza construction machinery. Zamani kama mnakumbuka, na wengi tumekariri, ukija kwenye magreda manini ilikuwa ni Caterpillar. Hizo ndo brand ambazo zilikuwa zimekamata. Lakini sasa hivi kuna brandi za Mchina ambazo zimejia, kuanzia excavators, kuanzia graders, kuanzia yale mavijiko ya kuchimba yale.
XCMG.
Kwa hiyo kuna option nyingi sana ambazo zimekuja zimetupa sisi ahueni ya kuto kupelekeshwa kwa sababu ya zile makampuni ya kule. Na Ulaya na Marekani they are very smart. Kwa hiyo walisoma mchezo kwamba industrial wise hatuwezi tena kucompete na Mchina. Kwa hiyo wakawekeza sana upande wa technology wise. Wao wamekamata ile premium technology wameikamata wao, na ndio maana wanaweza kumtingisha kwa kiasi fulani mtu kama Huawei, kwa sababu kampuni au teknolojia ya kutengeneza mashine za kutengeneza chip au processor wameikamata wao, lithography. Kwa hiyo wanaweza kumtingisha chip walikuwa wanazitengeneza wao, lakini Mchina sasa hivi amekuja na chip mbadala za kwake na anatengeneza, ameweza kuutilize lithography alizonazo na kuziimprove. Kwa hiyo inatupa ahueni sisi kwa kiasi kikubwa sana. So Mchina ametuwezesha kwa kiasi kikubwa sana sisi ambao ni nchi zetu, and bado watu wana nini natamani, na kama kuna serikali ya Mchina inasikiliza, then tunaomba watupe fursa tuende China, kwa sababu mimi nafuatilia sana kwenye mitandao. I say jamaa wako very advanced. Hakuna nchi ambayo inaongoza kwenye teknolojia ya treni kama Mchina. Wachina wana treni, sisi reli zetu sisi zinapita juu ya reli, wanazo ambazo reli zao reli iko juu, treni iko chini, zinakamata. Katika miji yao hawabomoi magorofa, yani tuseme kama kuna gorofa na reli inatakiwa ipite, wanapitisha ndani ya magorofa pale. And sasa hivi wana treni ambazo zinaenda kasi ya ajabu sana. Kwa hiyo nchi ambayo inaongoza duniani kwa teknolojia ya reli sasa hivi ni Mchina. Kwenye juzi wametoka kuzindua daraja ambalo ndo refu zaidi duniani, refu kwa kwenda chini, lakini refu kwa kwenda mbele. Kwa hiyo Wachina wamedevelop kiasi kikubwa sana, lakini sisi bado tumebakia na ile Mchina, Mchina, Mchina. Mchina yuko hivi, Mchina ndo anamsupply Marekani, Mchina ndo anamsupply Uingereza na nchi zote ambazo zimeendelea. Ila yeye unapokuja kwake anakwambia bajeti yako nini? Unataka bajeti ya shilingi 2000, nitakutengenezea kiatu cha shilingi 2000. Unataka kiatu cha 200,000, nitakutengenezea cha 200,000. So wafanyabiashara yetu wanapoenda kule, kama alivyosema Ali, wao wana modes mbili. Either wana product ambazo ziko tayari unaweza ukazinunua, au kama unataka kitu specific inabidi ufikie kiwango fulani, minimum pieces, kabla ya wao kukutengenezea. So wafanyabiashara yetu wakienda kule, kutokana na soko letu, wananunua vitu kutokana na soko letu. Lakini Mchina ana vitu ambavyo ni very high quality, ndio vivyo vinavyoenda kwenye first world countries na second world countries. Kwa hiyo tubadilishe notion kwamba vitu vya Mchina vimechoka. Vitu ambavyo wafanyabiashara yetu wanatuletea ni kutokana na purchasing capacity yetu, ila yuko very advanced, ana teknolojia na ana ubora ambao ni wa juu sana. Kwa hiyo inabidi tubadilishe hizi notion kwamba Mchina vitu vyake ni cheap. Na hapana, ni vitu ambavyo sisi tunaamua kununua. Nchi za Marekani na nchi zingine wote wana viwanda vyao asilimia kubwa viko pale, na ndo hivi Trump ambavyo anavyoongelea kwamba anataka kurudisha hivi vitu virudi kule, na kuna vitu ambavyo kadhaa ambavyo vimepelekea aweze kutengeneza vitu cheap ambavyo singependa kuvipitia kwa sababu sio mada ya leo, ila hivyo ni vitu ambavyo tunabidi tuelewe. Mchina amekuja kubadilisha hiyo swala la debt trap, sio uhalisia. And grace period kawaida ni kwamba hii iko hata kwenye mabenki. Napokukopa, napoenda benki kukopa, huwa wanakwambia unatakiwa kila mwezi urudishe kiasi kadhaa, ila wanaweza kukwambia kwa miezi 6 ya kwanza usirudishe, ili uweze kuisimamisha kwanza biashara yako iweze kuingiza income, iweze kurudisha. Hiyo ndo grace period. Then kuna kipindi cha Na kuna makala kama unataka kujua jinsi hii michezo ya madeni ilivyo, yapo SnS, niliongelea nilivyotoka kutoka Ivory Coast kule kwenye Afrodad, nikaelezea in detail hali ya madeni ya Afrika yalivyo na debt traps na nani zilivyo. Mchina anakwambia kwamba labda nataka 3% au 5 au ngapi. Wale wanakwambia nataka 1% au 1.5, lakini kuna vitu ambavyo wamevificha ndani. In reality the actual cost ya wanakuja kukipata ni kikubwa kuliko ambacho ni cost ambayo iko straightforward ya Mchina. Anakwambia 3.5, lakini that's the actual cost. Au huku waweza kuambia 1.5, lakini kuna hidden cost ambayo at the end of the day mpaka unakuja kukamilisha, unakuja kuona. And one last thing nimalizie ni kwamba huu mkataba naomba sisi tuwe mfano bora. Huu mkataba ambao utakuja kwa ajili ya Tazara, natamani sisi tuwe mfano bora wa kuweka mkataba ambao uwe wazi, kwa sababu ili tuweze kuupitia kama raia, tuone, tutoe maoni yetu. Uwaga kuna kitu kinaitwa NDA, non disclosure. Nitafurahi sana kama huu mkataba utakuwa hauna NDA na unaweza ukawekwa wazi, watu wakaona, ili tujue kwamba we are getting the best value kwa sababu ya huu mradi wa reli, na tutakuwa ni mfano wa kuigwa, na sisi tutakuwa tunaongelea kwamba mfano bora ni huu hapa, and mkataba huu umekaa vizuri. Kwa hiyo kwenye hilo mimi ningependa niishie hapo.
Okay, cha kumalizia Bwana Ali.
Cha kumalizia, labda nimalizie na fun fact tu kwamba Saudi Arabia mwenyewe na hela zote zile za mafuta, lakini ana mradi wake unaitwa Neom City. Neom City ni moja ya ile miradi ambayo ipo kwenye Vision 2030 ya Muhammad, ile ya Prince yule Muhammad bin Salman MBS.
MBS
Neom City bana ni mradi ambao mpaka sasa hivi umestuck na inaona yani umesimama na inaonekana kwamba ni ndoto ambayo inaenda kufeli. Kwa najaribu kuandalia makala kidogo. Ni mradi ambao unaonekana unaenda kufeli, lakini wameupunguza sana.
wameshaupunguza sana mpaka sasa hivi.
Yaani ukiuangalia ni mradi una vitu vingi, mji ndio maana ukaitwa Neom City, yani mji ambao utakuwa ni mkubwa, una vitu na maviwanja una manini, lakini ni multi-billion project. Sasa Muhammad bin Salman wakawa wameiomba China ifinance au iweze kutoa fedha kwa ajili za ule mradi ambao China mpaka sasa hivi haijajibu. Nadhani wako wanatafakari hapa na pale, lakini wako kama nilivyosema. Sasa kama wenyewe Saudi Arabia wanafikia na hela za mafuta zile wanafikia kumuomba Mchina, unaweza ukaona kwamba bana tukope au tufinance huu mradi, unaweza ukaona Mchina ana influence kiasi gani.
Mkubwa ni mkubwa tu, sio?
Na hata kwenye hizi mambo za bandari zilikuwa inaongelewa labda ile tunasema ile kampuni ile za bandari, sijui hizi kampuni ambazo zinawekeza kwenye mabandari ile sijui ya Dubai World sijui na nini. Wachina nao wako pia na project za hivyo za kuendesha bandari duniani, wakiwa na bandari ya Pakistan, wakiwa wameichukua nchi ya Pakistan, wameingia nayo makubaliano, wanafanya pia na wenyewe hivyo kwenye baadhi ya nchi. Kwa hiyo ni hivyo, nadhani ni
Okay.
Na mimi namuunga hoja mkono kwamba mikopo kwa hali ya nchi zetu tunahitaji mikopo. Cha msingi ni kwamba tunahitaji transparency, kwa sababu mwisho wa siku sisi ndo tunaolipa.
transparency.
Sisi raia, Sky, mimi na wewe, unaponunua bando kuna kodi unakatwa, unaponunua luku kuna kodi unakatwa, kwa hiyo Mwafrika ndo analipa, Mwafrika wa kawaida ndo anabeba hii.
Of course ndo tunaolipa
So naamini kwamba sisi Waafrika wa kawaida tuna haki ya kujua ule mkopo terms and conditions zake zikoje.
mikopo.
Tunahitaji transparency, tunahitaji tujue kwamba unatumikaje, umechukuliwa ukatumika, kwa sababu iwapo hii mikopo inachukuliwa au hizi finances na zikatumika vizuri, zitakuwa zina manufaa. Lakini iwapo kuna viongozi ambao ni babinafsi wakatumia kwa ajili ya faida zao, then sisi na vizazi vyetu ndio tutakuja kubeba huo mzigo. Kwa hiyo mikopo ni kitu ambacho hakikwepeki, kina faida zake, cha msingi tutumie vizuri. And alichokiongelea hii fun fact hapa na iunganisha na dot ile ambayo Xi Jinping alisema, fanyeni miradi ambayo sio lavish, sio ya kujifurahisha. Ndo kama huo mradi wa Neom City naweza nikasema ni mradi wa kujifurahisha alafu unaelekea kufeli. Kwa hiyo akasema tufanye miradi ambayo ni sustainable na ina faida kwa nchi. So at the end of the day, tusubiri tuone.
Sawa, so wewe pia una yapi ya kuchangia kwenye haya ambayo tumezungumza kwenye forum ya Afrika na China ambayo imefanyika Beijing? Umeshasikia pesa ambazo Xi Jinping, rais wa China, ameahidi kuipa Afrika kusaidia miradi mbalimbali. Kipi ambacho ungependa kuchangia kwenye GPS hii? Basi Jinafasi hapo kwenye comments. Mimi naitwa Frederick Bundala, nilikuwa na DJ Smart pamoja na Ali Masubi. Tukutane kwenye episode nyingine ya GPS kama kawaida.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.